Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Katika siku za karibuni, moja kati ya tukio kubwa ambalo tuliweza kulishuhudia, tuliweza kumshuhudia aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara aliweza kuandaa press conference, na press conference hiyo aliweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na mambo magumu ambayo aliweza kuyapitia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wakati akitenda kazi kama msemaji na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Aliweza kuzungumza mambo mengi na kusema kwamba amefanya kazi zaidi ya miaka mingi bila kupewa mkataba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Amehangaika na Simba Sports Club kwa kuichezesha ndondo ili iweze kupata fedha kwa ajili ya kuikimu timu hiyo, lakini kipindi hiki cha neema klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kumuona hafai na kumtupilia mbali na kusahau wema wote ambao aliweza kuufanya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kwa upande mwingine aliweza kuibua mjadala mkubwa sana baada ya kuibua sitofahamu baada ya kusema kwamba Bwana Mo Dewji na Barbara Gonzalez ndio wamekuwa na roho mbaya kwake kupelekea mpaka yeye kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kama afisa habari. Na kwa sasa tunaona kwa upande mwingine yupo tu na ameweza kuthibitisha kusema kwamba yupo nje ya nchi, yuko Dubai yuko, lakini amesema kwamba akirejea nchini Tanzania basi ataendelea kufanya kazi ya soka. Tunakujuza tu kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa baba yake mwenyewe Bwana Sunday Manara ameweza kuthibitisha kwamba hapo tayari kumpokea Bwana Haji Sunday Manara kama mfanyakazi wa Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine yeye hana mapenzi na Yanga Sports Club. Ndio maana baba yake aliweza kusema kwamba mwanae tokea akiwa mdogo alikuwa anaipenda Simba na ndio maana aliweza kupata nafasi ya kwenda kuwa msemaji. Kwa hiyo hawakubali kuchukua watu ambao hawana mapenzi ya kweli katika klabu ya soka Yanga. Sasa turudi kwa Simba Sports Club, jibu ambalo wameweza kulitoa kwa Bwana Haji Sunday Manara, kwa sababu watu wengi walikuwa wakitarajia kuona kwamba Simba inatoa jibu kuhusiana na shutuma ambazo wameweza kukutana nazo kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara kupitia kwa afisa habari mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo huyu ni kaimu afisa habari aliyerisi nafasi, amekaimu nafasi ya Haji Sunday Manara kwa kipindi cha miezi miwili, anayefahamika kwa jina la Ezekiel Kamwaga ameweza kusema kwamba Simba haitomjibu Haji Sunday Manara kitu chochote. Tunanukuu maneno ya kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga. Anasema hivi: Simba imemsikia Haji Manara, lakini Simba imeamua kwamba haitalazimika kumjibu. Simba ipo bize na usajili na maandalizi ya msimu ujao. Haiwezi kutumia muda huo kuendeleza malumbano na mtu ambaye wamewahi kufanya naye kazi. Na Simba kwa sasa itaendelea kujikita kufanya maandalizi ya msimu mpya, kwa sababu ukiangalia Simba inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa, wanahitaji kufanya vizuri kuliko walivyofanya msimu uliopita. Simba wanahitaji kwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara, wanahitaji kutetea kombe hilo. Bila kusahau Simba kwa sasa inakwenda kuweka kambi. Kwa hiyo kwa upande mwingine inabidi kuangalia sana mambo ya kambi na sio kuingia katika mgongano na wa kujibishana na Bwana Haji Sunday Manara. Alichokisema Simba imeweza kukisikia, kwa hiyo kwa upande mwingine hawatomjibu chochote. Yaani maneno mazito kutoka kwa Ezekiel Kamwaga, afisa habari ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kama ulikuwa unategemea kupata jibu ndani ya kikosi cha Simba, hatutaona tena, na Simba kwa sasa wanajiandaa na pre-season. Ukiangalia Simba wanafanya usajili makini ili waweze kutisha zaidi katika bara hili la Afrika, kwa sababu ukiangalia ligi ya mabingwa inaanza mwezi wa 9 tu, si mbali. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wanahitaji kujiandaa na sio kujibizana na watu mitandaoni. Hebu dondosha maoni yako kwa kitendo ambacho Simba wameweza kukiamua baada ya bodi kukaa na Bwana Ezekiel Kamwaga kuthibitisha kwamba hawatomjibu mtu kitu chochote. Wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.